Wangu.
Mzee Chembela.
Ndio jina alonipa babangu.
Mzee Chembela sikiliza. Unajua nyinyi mashabiki wa Yanga kuna wimbi moja nyinyi mnalo, mna vitu vya kukariri. Unajua kati ya dabi ya Simba na Yanga, dabi ya Simba na Yanga mara 4 unamfunga Simba, zote mara 4 mfululizo.
Kumbe unajua.
Kuna ulakini. Yaani mechi zenu zina ulakini.
Kumbe unajua ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Mechi zenu zote zina ulakini, zote.
Ulakini wa nini?
Wewe unaona kile kikosi cha Simba cha msimu huu, sababu cha kufanya mabadiliko ya kikosi unakijua ni nini?
Ulakini wa nini? Ulakini wa nini?
Sababu ya kubadilisha kikosi unajua sababu ni nini?
Sielewi.
Nyinyi hapo janja zenu. Nyinyi hapo mmesababisha vijana watu wakose ajira. Inonga kaondoka kwa ajili yenu nyinyi. Sisi hatuwezi kuwaacha tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Hatuwezi kuwaacha sisi tarehe 8.
Yuko wapi sasa hivi?
Chembela si hatuachi tarehe 8 nyinyi.
Yuko wapi sasa hivi?
Kwa mjibu.
Inonga yuko wapi sasa hivi?
Yupo huko nyinyi mmemsababisha kumwacha sikuondoka.
Wapi?
Huko alipoenda kwa Waarabu huko, kwa Waarabu wenzake huko.
Kwenye timu gani? Sasa wewe unazungumza na Simba? Eti tumemsababisha Simba. Ushamaliza wewe.
Sikiliza, huyu Chembela ananipotezea muda, niache mimi niongee bwana.
Nakupotezea muda mimi.
Anipotezea muda huyu mzee. Alafu wazee msiniletee mimi kukaa nao. Kipindi cha dabi kama hiki wazee wana vitu vyao wameficha. Unajua ulimuona Ally Kamwe alipita na mimi sehemu gani? Nikamkwepa. Wewe shangaa, jana tunaenda kuipokea Simba uwanja wa ndege airport. Anatokea Ally Kamwe ghafla, katoka wapi? Yaani Ally Kamwe katoka wapi?
Kwani Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Yaani ngoja, kitu sisi tunachojiuliza sisi.
Kwani mtani wako Mtanzania mwisho wapi kutembea?
Ngoja bwana. Mmeacheni siasa. Jana tumeenda airport kuipokea Simba.
Mtani wako hawezi kwenda.
Sisi tumekaa tuna kamera zetu tunasubiri Simba atoke.
Wewe unajua Ally Kamwe anafanya kazi wapi?
Anatokea Ally Kamwe airport.
Anafanya kazi wapi?
Katoka wapi? Unajua kuna vitu vinafikirisha.
Yule anafanya kazi wapi?
Aliongea mbunge wa Tanga.
Unafikiri anafanya kazi?
Mbunge wa Tanga mlimsikia nyinyi?
Huyu anajua Ally Kamwe kama nini?
Semaje?
Mbunge wa Tanga mkumsikia nyinyi? Alisema hapa Tanga Pangani. Pangani ukimwona mtu anakuja labda dabi kama injinia anavyohangaika hangaika kwenye vijiji. Mbunge kamuumbua injinia. Nyinyi dabi kuna vitu mnafanya, ila sisi tunaletea science of football. Tunakuja kuwapigia science of football.
Huyu
Do you understand the science of football?
anazungumza matope.
Wewe mzee Chembele, do you understand the science of football?
Sijui.
Haujui, huwezi kujua. Sisi tarehe 8 tunaachia vijana, tunaachia uwanja. Uwanja sisi tunaachia nyinyi.
Nimekwambia tarehe 9 uje. Utuachie wakati sisi ndio wenyeji?
Sisi ndo tunaachia.
Unatuachiaje?
Sisi tunatuma tu vijana.
Mbona ukutuachia kwenye uwanja wako?
Tunatuma tu vijana waje kamalize kazi. Tunatuma tu sisi vijana Chembele.
Sitaki.
Siongee wewe mzee, mbona ongei?
Niite jina langu la utoto, niite jina langu la utoto, sitaki.
Mzee ongei. Mzee ongei.
Niite jina langu la utoto ni Mandala.
Aongei mzee.
Mpishe ongee.
Mandala niite jina
Aongee, aongee. Mimi nimekaa hapa.
Mpishe, nenda kule, nenda kule
langu la utoto Mandala.
Aongee.
Mandala.
Mandala niite jina langu la utoto, mimi sio Chembele.
Aongee huyo hapo. Aongea.
Niite bwana wangu.
Nenda kule.
Njoo kaa hapo ongee. Aongei.
Huyu hana point yoyote huyu.
Aongei, aongei.
Sababu yake huyo. Lakini ukiangalia sura zetu copyright. Umeona?
Sura zenu?
Copyright. Sasa ndio nakwambia wale wanasema sisi wazee wao chipukizi sasa hivi sawa, tunakubali, lakini anakufa 2-1.
Funga na ili hapa kwa kuwapa salamu kuelekea katika dabi ya Kariakoo watani zako.
Nasema kwamba wajiandae na wasiende na matokeo uwanjani na wasije wakatumalizia vile viti. Tunataka tukalie kwenye Afcon vile. Na wapa taarifa wasitumalizie viti, tunataka kukaa kwenye Afcon.
Wanakwambia watakupiga. Wanakwambia watakupiga.
Umeona, tunataka kukaa kwenye Afcon. Kwa hiyo viti vyetu haviache vile vile, na wao wanapigwa 2-1.
Shukrani sana mzee.
Kwani wewe ulishawahi kuniona hapa mimi? Toka lini hujaniona hapa?
Kumbe ulienda kuimaliza.
Mimi mtu mzima bwana. Mimi nitakaaje bwana mtu mzima? Mtu mzima unakaa hata ilizi mfukoni huna wewe, si mwendawazimu tu. Wanakuchezea mpaka watoto wadogo. Unakaaje? Mimi nilitoka. Na ndio maana nakwambia.
Yaani mtu mzima?
Ukai hata na kiilizi kidogo mfukoni, ukatishatisha watoto. Umeona hiyo? Unakaa wewe, mimi mtu mzima, mtu mzima ukichasiwa una ilizi. Mtu mzima gani? Mtu mzima anakosa uchawi. Wewe babu, mtu mzima anakosa uchawi? Anakuwa nao. Sasa wewe vipi bwana?
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, inshallah.
Inshallah.
Bwana tuna afya.
Uko na mzee wako hapo, mzee Chembela.
Mzee Chembela hapa yuko mzee wa Yanga, ndio waganga wenyewe. Na hawa sasa. Umeona mvi? Huu umri anakuwa na msikiti anahangaika na Yanga. Shughuli ndio hizi sasa umeona.
Umri?
Anakuwa na msikiti aswalishe, lakini anahangaika na Yanga. Wanahangaika hawa hapo.
Wanamaanisha nini hapo Mandala?
Tarehe 8, yani kama wewe mzee, hii Ramadhani watakuwa sasa wewe na msikiti, unahangaika na timu.
Ngine. Walokamatwa na maiti ya mtoto kina nani?
Nani?
Wewe hujui.
Nani? Sikiliza.
Hujui.
Unajua sisi Simba mpaka sasa hivi ndio timu pekee mpaka sasa hivi hatuna pressure na hii mechi hata kidogo. Hatuna pressure na hii mechi hata kidogo, kwa sababu tulicheza dabi raundi ya kwanza Simba na Yanga.
Simba ilikuwa na muunganiko asilimia 5.5 muunganiko, tunapoongelea raundi ya kwanza, yani muunganiko wa asilimia kikosi ya muunganiko asilimia 5.5.
Raundi ya kwanza. Asilimia
Tunacheza na Young Africans. Hiyo Simba hiyo tunacheza na Yanga, tunacheza na Yanga yenye muunganiko asilimia 99.9. Unaelewa neno asilimia, unaelewa asilimia? Kwa hiyo tulicheza timu yenye asilimia 0.5 na timu yenye asilimia 99.9 asilimia muunganiko. Yanga alitufunga au tulijifunga goli ndani ya dakika 88 87 hivi 89, tulijifunga wenyewe goli kwamba Yanga alishinda kuscore.
Ila mlifungwa.
Tulijifunga, sio tulifungwa.
Alama tatu aliondoka nazo nani?
Wao walichukua alama. Unajua kutofautisha kufungwa na kupata ushindi. Yanga alipata ushindi na kuondoka na alama tatu, ila hakutufunga. Na ndio maana nikatumia neno, tulia mzee utaongea. Ndio maana nikatumia asilimia kwamba tulikuwa na asilimia chache ya muunganiko wa kikosi chetu.
Sikiliza kwanza.
Leo ngoja mzee Chembele. Tulia, Chambea.
Sio Chembele kwanza, mimi si Chembele.
Ah, wewe mzee.
Sisi Chembele.
Kwa hiyo leo hii nakutana dabi ya Simba na Yanga tarehe 8. Simba ina muunganiko wa asilimia 45.5 wa muunganiko wa kikosi. Yanga imebaki na muunganiko wake ule ule ambayo iliyobakia. Tunaenda kukutana tarehe 8. Yanga anacheza na Simba yenye Mpanzu.
Yanga
Anacheza na Simba yenye Mpanzu ambaye Simba aliocheza na yeye raundi ya kwanza ilikuwepo haina Mpanzu.
mzee wangu kaguna.
Mpanzu tafsiri sahihi, Simba ilikuwepo sawa sawa na mboga iliungwa vizuri na nazi iliyokosa chumvi, ambaye sasa hivi Simba chumvi imewekwa ambayo ni nani? Ni Mpanzu. Tunaenda kucheza dabi, Simba ina confidence la kuwapiga tawi la Yanga Coastal Union, ambaye kifuani na nembo inajulikana, ambao wenyewe wanajiita GSM Family.
Sasa
Sisi Simba tuna hasira, wana Simba tuna hasira, tuna ghadhabu na timu yoyote iliyokuwepo katika crew ya GSM Family, na tumeanzisha operation maalum ya kutokomeza GSM Family. Operation sahihi imeanzishwa na Simba Sports Club kutokomeza GSM Family. Tumeanza na dada zao kule Coastal Union, tunakuja kumalizana na mashangazi yao tarehe 8 GSM Family.
Chembela.
Mashangazi wa GSM Family tunaenda kuwafanyia jambo la kikatili ambayo haijawahi kutokea. Chembela, handaa nyavu.
Za nini?
So beki, tafuta nyavu.
Nyavu za nini?
Sikiliza Chembela, tafuta nyavu ili kumzuia Kibu Denis pamoja na Mpanzu anaitwa Vometric kasi ya Bios.
Mbona umtaji yule anaojifunga kilemba kama demu mule ndani?
Nani?
Ndio alofunga goli tatu juzi.
Nani anajifunga kilemba?
Mpanzu ana goli ngapi za hat-trick?
Nyinyi mpira mjui.
Hat-trick ana ngapi Mpanzu?
Hatriki, sikiliza mzee Chembela.
Muongelee alojifunga kilemba kama demu.
Chembela ngoja. Chembela kitu sio kijua mzee Chembele si Chembele, sikiliza. Tanzania ligi kuu hatriki ipo moja tu.
Mpanzu.
Tanzania hatriki ipo hiyo moja, hatriki ya halali.
Moja. Ya nani? Ya nani?
Ya Mkwala ndio hatriki inayotambulika na bodi ya ligi. Zilizobaki zote ni hatriki batili. Kuna hatriki ya Mwamposa ipo pale, ya Dube, hatriki ya Mwamposa. Kuna hatriki ya GSM ipo. Hatriki ni moja tu ya Mkwala. Unajua tukimweka Dube namba 9 hapa tumchambue Dube, Dube anabaki na goli 2 tu kwenye ligi kuu.
Hivyo.
Katika goli zake 10 toa goli 3 za Mwamposa maombi. Toa goli 3 za Mwamposa. Zinabaki ngapi?
Hamna goli za maombi pale.
Ngoja bwana, acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Acha siasa.
Goli za maombi zinatoka wapi?
Toa goli 3, toa goli 3 za Kwani Musa zile za maombi.
Nani
Toa goli 2 za injinia.
mchezaji wa Simba alikwenda kuombewa alikuwa nani?
Toa goli 3 za Haribu GSM. Anabaki na goli ngapi? Acheni kudanganya umma.
Danganya umma.
Acheni kudanganya umma.
Utaiona hiyo tarehe 8 kama unaona.
Na ndio maana tumeanzisha operation inaitwa Tokomeza GSM Family. Tumeanzisha sisi Tokomeza GSM Family. Watu wanacheza mechi za kirafiki kwenye ligi yetu, na ndio maana tumeanzisha.
Utaona. Na uje tarehe 9, si tarehe ngapi uje hapa. Na usipokuja haki ya Mungu nakwambia Mandala, siku nikikuona hapa utanipeleka polisi. Tarehe 9 uje hapa.
Kwa nini?
Nakwambia ukweli, mimi akili yangu si mzuri kwa Yanga.
Sikiliza. Unajua katika mashabiki ambao atakuwa kidogo nyinyi waandishi mtembee na vipimo vya akili mashabiki wa Yanga. Yaani tunawasi waandishi, mnapokuja kuhoji mashabiki wa Yanga jitahidini muwe na vipimo vya akili au muwasachi mifukoni mwao wanadhana, kwa sababu tukitumia jiografia duniani mashabiki waliochukua uwezo wa kufikiria ni Young Africans. Unajua mzee Chembele, ngoja nikueleweshe kitu kimoja.
Sio Chembele.
Wewe Chembele.
Niite bwana.